Wama arafu al-aghaniya ma'iatin walakin al-ula sana'at luhuna. Ilikuwa hawajui nyimbo ambazo hazina maana, nyimbo za uchafu, lakini utukufu ndivyo ambazo ziliandika zile shairi zao za kuwasifu. Utukufu wa Uislamu, ubora wa vijana, ndio vitu ambavyo viliinua vijana wa Uislamu, vitu viliinua umma wa Kiislamu. Fayattahiduna akhlaqan idhaban wa yatalifuna mujtama'an razina. Walikuwa na maadili matamu, akhlaq mzuri, na walikuwa wanatengeneza mujtama wa umoja na nidhamu. Sasa hii wewe ukiweka fikra kwamba mimi ni kijana nikifanya kitu mtu hawezi kuchukulia, lakini tunasahau kwamba wewe ni kijana wa Kiislamu, kwamba kuna wakati waweza kuwa unaweza kuamiliana na watu ambao si Waislamu. Waweza kuwa wewe umekaa katika kazi, unafanya kazi na watu ambao si Waislamu, ukajidhani ama ukajifikiria kwamba wewe ni mtu tu wa kawaida, lakini kuna wale watu ambao wanakuangalia wewe kwa macho ya Uislamu. Imetokea na ni kitu ambacho huwa kinaniuma kusema, lakini saa zingine huwa ubidi niseme. Wakati mimi nilikuwa katika shule fulani, kuna mwalimu mmoja katika hiyo shule alikuwa anafunza, alinifuata akaniambia, Shamy, mimi ningekuwa nimesilimu kitambo sana. Mwalimu mwenyewe ni pastor. Ananiambia mimi ningekuwa nimesilimu kitambo sana, lakini tabia za wanafunzi wenu wa Kiislamu ndio zinanifanya mimi nisiingie katika dini ya Uislamu. Kwa sababu anaona wanafunzi wako na akhlaq mbaya. Mwanafunzi mwalimu anamuongelesha, anamjibu, anamtusi, wakati yeye anaona kwamba ni kawaida, mimi ni mwanafunzi, lakini anasahau kwamba nini, yeye ni ambassador wa Kiislamu, yeye ni mwanafunzi ambaye amebeba jina la Uislamu. Kwa hiyo wewe unaweza kuamiliana na watu ukadhani kwamba wewe unafanya ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kinaendelea katika maisha normally, lakini kuna mtu anakuangalia wewe kwa jicho la Uislamu. Mtu anakuangalia wewe kama Waislamu ni hivi, basi Uislamu hauna maana. Na ndio pale mnaangaliwa sisi vijana wa Kiislamu tunakulia vipi. Ndio pale mnasikia kila mahali Gen Z, Gen Z, Gen Z. Wewe kama Gen Z wa Kiislamu unaendeleza vipi da'wa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unaendeleza vipi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?